Hapa ni Karume Unstoppable, tawi lao linafahamika hivyo. GB 64 zimekuwepo kelele nyingi ambazo tunazisikia kwa wanasimba, na nikasema we ni miongoni mwa wale wanasimba ambao huizungumzia Simba kwa mazuri pamoja na mabaya. Kwenye hizi ambazo zinazungumzwa, wewe ulizisikia vipi na yapi yalikuwa maoni yako mzazi kwenye hiki ambacho kilikuwepo? Kwa sababu tumeona watu wanalalamika sana na pengine labda inawafanya hata wasahau kama wana game kubwa na game ya maamuzi ya aidha wapite hatua ya nusu fainali au wasalie kwenye hatua ya robo fainali kama ambavyo nne zimepita, lakini hii mnatamani iwe tiketi ya kuwavusha kwenda hatua ya nusu fainali. Hali gani kaka?
Tunashukuru Mungu, alhamdulillah rabbil alamin. Kikubwa hapa ndo unapata aina ya mashabiki, watu wanaoipenda timu, umeelewa eh? Na watu ambao wasioipenda timu na watu wanaoipenda timu kati kwa kati. Mtu anayeipenda timu ya Simba sawa, kipindi kama hichi hawezi kuzungumza lolote, umeelewa? Kutokana tuna game tayari, tunafanya nini? Tunaelekea kwenye game ngumu. Kwa hiyo sasa hivi ukianza kuzungumza mambo mengi, matokeo yake unasababisha unaweza ukawatoa wachezaji mchezoni, unaweza ukawatoa viongozi mchezoni, tunaweza tukatoana mchezoni, mashabiki kwa mashabiki, tukashindwa kuisupport timu yetu kwa kuomba dua. Sawa. Kwa hiyo vitu kama hivyo unakuta sio vizuri kufanya nini, kuvizungumzia. Yaani kikubwa watu wamalize mechi, baada ya kumaliza mechi ndio tutakuwa tunafanya nini, tunajua. Kwa sababu hicho utakachokizungumza kesho na kesho kutwa, kwa mfano umezungumzia labda benchi la ufundi limefanya mabaya hichi na hichi na hichi na hichi, au mchezaji fulani amefanya kibaya hichi na hichi na hichi, kiongozi amefanya hichi na hichi, mwisho wa siku ameenda kule wamekuprove wrong, wameenda wamepata matokeo kule, wamepindua meza, alafu unakuja unatuzungumza nini? Matokeo yake ndio utaanza yale yale kipindi kile watu walikuwa wanamsema Ayubu, oh tunamwomba msamaha Ayubu, tunamwomba msamaha Onana. Kwa hiyo kwenye mpira usinene ukamara, Wadigo wanakuambia, yani usiongee ukafanya nini ukamaliza. Kikubwa kwanza tufocus kwenye nini, kwenye mechi, kwamba tunaendaje kucheza mechi yetu. Tukishamaliza kucheza mechi sasa ndio hapo kila mtu azungumze na kwake anaoliona linafaa nini, linafaa.
Bana, malalamiko yalikuwa mengi sana, hususan 90 zilipokamilika kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Yale ambayo wanasimba mliyatarajia na kuyaimba karibuni wiki mbili nyuma kabla ya mchezo hayajatimia ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Ardhi wenyeji ya Simba Sports na ni ardhi ugeni ya Al Ahly. Kwenye kule mnakokwenda sasa, zoezi ni rahisi au ni gumu? Na kama ni gumu, lina ugumu kiasi gani Simba kupita kwa Al Ahly?
Historia zimewekwa ili zivunjwe. Sawa, historia zimewekwa ili zivunjwe. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nina uhakika kabisa ni Simba anaenda kuvunja historia Misri. Kama yeye National alivyokuja hapa msimu huu kwenye African Football League, alivunja, aliweka rekodi kwamba alivunja mwiko wa kutokupata angalau sare hapa Dar es Salaam. Kila akija hapa alikuwa anapigwa, si ndio? Na Simba akaja akavunja ile rekodi, sawa, akafanya nini? Akawa ameshinda, amepata sare ya goli 2-2 ndani ya ardhi yetu ya nyumbani. Lakini mwisho wa siku Simba naye akamwambia sikubali. Simba naye akatoka akaenda wapi? Akaenda ugenini kule kule Cairo. Akaenda kuvunja Cairo mwiko kwamba hajawahi kupata sare na National kule, naye akavunja nini? Akavunja mwiko. Kwa hiyo yeye alikuja akavunja mwiko hapa na sisi tukaenda tukavunja mwiko. Sasa hivi amekuja amevunja mwiko tena hapa. Umeelewa? Wakuto kufungwa na kupata matokeo ya pointi 3 hapo. Sawa. Kwa hiyo na sisi tunakwenda kwao, tunaenda kuvunja mwiko wa kupata pointi 3 hapo kwao. Kwa hiyo mimi naona ni vile vile tu. Yaani kilichofanyika kwenye African Football League mimi naona kinaenda kufanyika kwenye nini? Kwenye klabu bingwa, kwamba yeye amevunja mwiko hapa na sisi tunaenda kuvunja mwiko kwao. Na kikubwa viashiria vinaonyesha, umeelewa? Viashiria viko wazi kabisa kwamba Simba kule anaenda kufanya nini. Angalia the way mechi alivyoicheza Simba hapa. Mimi ndio maana inanipa imani kubwa kwamba Simba anaenda kufanya nini? Anakwenda kupindua meza. Angalia mechi the way alivyocheza, statistics zote zinambeba nani? Zinambeba Simba. Umeelewa eh? Kuanzia ball possession, ukija shoot on target, ukija shoot off target, ukija nani attempt zile, ukija creation of space, ukija commitment ya mchezaji mmoja mmoja, Simba wamejitoa kila idara. Kwa hiyo mimi nina imani kabisa kwamba Simba wanaenda kufanya nini? Wanaenda kufanya kitu ndani ya nini ya Misri, kwa sababu statistics zote zinaibeba nini? Zinaibeba Simba. Kwa sababu kwanza vile vile hatuna cha kupoteza. Simba tunaenda moja kwa moja, tunaanza na mfunguko, tunaenda kufunguka. Kwa sababu hatuna cha kufanya nini? Hatuna cha kupoteza. Tunachokiangalia sisi ni pointi 3 tu. Ndicho tunachokihitaji kule ndani ya nini? Ndani ya uwanja wa Cairo.
Nilipita sehemu nikakuta Watu wamepiga vitu alafu wanaizungumzia Simba. Nikaisikia sauti ikizungumza inamwambia mwenzake, ikiwa Simba ile iliyokuwa kwenye ubora, ile iliyokuwa na kina Lali Bwalya, ile iliyokuwa na kina Tadeo, ile iliyochukua msimu minne mfululizo ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, na ikafanya yale ambayo yalikuwa bado hayajafanywa kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika kufika hatua ya robo. Hii iliyopo inaweza vipi ikiwa mwalimu ameshindwa kuamini washambuliaji ambao kama wakikaa kwenye nafasi zao wanaweza wakatengeneza kitu ndani ya timu,
Ule ni mfumo wa mwalimu, kazi ya mwalimu ni professional yake, inapaswa tufanye nini? Tumheshimu. Umeelewa? Na sio mwalimu wa kwanza kucheza na force number 9. Yeye ndo ameangalia kwamba mfumo wangu sahihi, natakiwa niwe na viungo wengi ili kuamudu wa National Rally, na aliwakamata kila sehemu. Kwani nafasi hazikutengenezwa? Si zitengenezwa?
lakini hazikutumika vile ipasavyo?
Hazikutumika, hazikutumika. Kwa hiyo hicho yeye anaangalia sawa kwamba mifumo yangu inatakiwa nicheze vipi, nijaze viungo katikati, na ndio maana ameenda vile. Lakini mwisho wa siku professional mtu lazima uiheshimu. Umeelewa? Ni huyu huyu Benchika si ndio aloshinda goli 6. Yeye ndo kaangalia vile. Kwa hiyo kule huwezi kwenda kujua anabadilikaje. Kwa hiyo yeye kama mwalimu anaweza akaenda kubadilika wapi? Ndani ya Cairo. Na ndio maana nikasema upaswi kumaliza maneno, usinene ukamara. Sawa? Kwa sababu huwezi kujua nini kinachoenda kutokea kule. Mimi ninachoamini Mungu anachokuandikia, kama akakuandikia kuvuka, unavuka ugenini, unavuka nyumbani. Unaweza ukawa tungefunga 2 hapa National au 1. Angeenda kule angetupiga hata 4 au 5. Lakini inawezekana ili goli moja Mungu, yani siku zote chochote anachokupa anakuambia wewe shukuru kwa jambo lolote linalokupa. Umeelewa? Inawezekana kampa National hapa goli moja, sisi anaweza kaenda kutupa mawili au matatu kule. Kwamba National twende kule hatudharau, kwamba hata wakipata nafasi hawawezi kuzitumia, kwanza tushafunga. Wakiingia na game ya namna hiyo, Simba anaenda kuidominate game. Alafu ushindi, yani hivyo nikuulize, kufuzu ukiwa nyumbani na kufuzu ukiwa ugenini, wewe unaona ushindi na kufuzu kutamu ni kupi?
Kule ambako unavunja rekodi ambayo imeshindwa kuvunja
Umeelewa? Kama Yanga alivyotoa Club Africain swali. Katoa sare hapa kenda kashinda kule ugenini.
nyumbani kwao
Umeona airport pale watu walivyokanyaga maua, umati. Ile ndio inapendeza. Ni sawa sana Simba, kwani Simba ndo mara ya kwanza kufanya? Simba tushamtoa nani Zamalek akiwa bingwa mtetezi, bingwa wa kihistoria kama National.
alivyo hivi sasa,
Zamalek wa moto ametoka kucheza na Juve. Tumeenda kumtolea pale pale Egypt ndani ya Cairo Stadium pale pale. Zamalek anafanya nini? Anatoka. Na hii mimi naona ndio vile vile tofauti yake kwamba ile Zamalek tulianza kushinda hapo, wakaenda kutufunga kwao 1-0 1-0. Na hiyo wametufunga 1-0 na sisi tunaenda kuwafunga nyumbani kwao. Tunaanzia na goli moja, tukipata goli moja maana yake mkwaju wa penalti. Mimi nakwambia ndani ya dakika 10 Simba anapata goli. Tuna level scoreboard alafu tunaanza kutafutana na National.
kwamba yale makosa ambayo yametokea ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa mwalimu ameshafanyia kazi, na unaona kabisa zile clear chances zilizokuwa zinapatikana, basi kama zitapatikana ndani ya dakika 10 Simba ina score.
Nakwambiaje? Sio mwalimu tu kuwafanyia kazi, hata viongozi watakuwa wamefanyia kazi, hata wachezaji wenyewe watakuwa wamefanyia kazi yale makosa yaliyotokea pale. Sio makosa ya kawaida yale, sio makosa ya kimpira. Wachezaji wanatoka kufunga goli 6, leo anashindwa kutumbukiza hata goli moja, attempt 8. Hicho kitu hakiwezekani. Yaani kikubwa hapa kuna baadhi ya watu wako nje ya system ya Simba. Wana nini? Wana switch off wenzao. Wanawapiga shot wenzao. Umeelewa?
Lakini GB, Jwaneng Galaxy, Al Ahly wapo kwenye mzani sawa ukipima ili unalozungumza,
Mpira sasa hivi una vitu vitatu: commitment, space and time. Hauhitaji si wachezaji wako wa gharama gani, kikosi chako kina wachezaji wa aina gani. Kwani Jwaneng Galaxy ndio alifunga timu namba 2 barani Afrika, mwana finali wa klabu bingwa na mwana finali wa nani wa African Football League. Si huyu Jwaneng Galaxy anakumpiga Wydad pale pale nyumbani kwake. Mpira huko hivyo. Jwaneng ni timu bora kabisa. Sema kwa sababu imefungwa na Simba goli 6 ndio watu wengi wanaishusha, wanaiundergrade nini? Jwaneng Galaxy.
wanaona kama timu ya kawaida.
Jwaneng Galaxy amemtoa Orlando Pirates ambaye sasa hivi South Africa anashika nafasi ya pili kwenye ligi. Sio ya tatu. Umeelewa? Yaani kikubwa tunachokiangalia sisi ni utumbukizaji wa nafasi. Kwa nini watu wakose magoli vile? Ina maana hapa kuna vitu behind the scene. Kuna viongozi wale malegend wa Simba wa zamani wanaohitaji wale kuingia tena ndani ya mfumo wa Simba, ndio wanawapiga shot wenzao kwamba hao wakishashinda wakishafuzu kwenda nusu finali inawezekana ikawa nini?
Wakapata sana chati wanachama wakawashikilia hawa hawa. Kwa hiyo ndo wanawapigisha shoti. Haiwezekani tucheze robo finali 5. Tushindwe hata moja kwenda nusu finali kwa uwezo wa Simba. Simba standard waliotengeneza, tuna uwezo wa kucompete na timu yoyote barani Afrika.
Sauti za wananchi zinawaaminisha kabisa kwamba urejeo wa wale wachezaji ambao walikuwa walikosekana kwenye mechi dhidi ya Mamelodi katika uwanja wa Benjamin Mkapa unawapa nguvu, unawapa hali, unawapa shauku ya wao kuhisi kabisa nafasi ya kwenda nusu fainali ipo na inawezekana. Kwa namna ambavyo ulitazama mechi ya hapa na mechi ya marejeano, nafasi ipo kwa Young Africans na inaonekana iko wazi. Ni wao tu kupanga karata zao vizuri na kuona wanalamba garasa au wanalamba dume. Kwa namna ambavyo unatazama Young Africans ndani ya uwanja wa ugenini, wanaweza kafanya yale ambayo waliyafanya kama daraja kwa Marumo Gallants kupita kwenda hatua ya fainali, na hapa wanaitafuta hatua ya nusu kutoka kwenye robo fainali.
Kwenye mpira chochote kinafanya nini? Kinawezekana. Sawa, lakini sio kwa kusema kwamba eti wale wamerudi ndio wanaweza wakakifanya hicho, hamna. Kikosi kile kile cha Yanga hapo kwenye mpira kinaweza kikafanya kitu. Tena kile kinaweza kikafanya kitu bora kuliko kuwepo kwa Aucho, kuwepo kwa Yao Kouassi au kuwepo kwa nani? Kwa Pacome. Kwa nini? Mpira unahitaji vitu vitatu: commitment, space and time. Mastaa siku zote kwenye commitment wanakuwaga wapo vizuri. Wanategemea sana uwezo na talent zao. Si umeelewa? Na unapocheza na timu kama Mamelodi, umeelewa? Haihitaji sana utumie talent yako, yani uonyeshe wewe una ufundi wa kiasi gani. Wale wamba wana wachezaji wenye talent kubwa, wana wachezaji wenye quality kubwa, wale wanahitaji wachezaji wapambanaji, wagonganaji. Ndio unaweza ukafanya nini, ukapata matokeo na Mamelodi Sundowns. Mimi naamini, mimi ndo mtu wa kwanza kuamini kwamba akiwepo Aucho, angekuwepo Yao Yao, angekuwepo na Pacome Zouzoua, ile mechi pale ingeishia hapa hapa kwa Mkapa.
Kwa nini JB?
Yanga angefungwa hapa hapa.
Nyumbani.
Ile commitment walioitoa wale wachezaji waliocheza kikosi kile, tofauti na commitment ambayo ingetolewa na Khalid Aucho, ingetolewa na Yao Kouassi, ingetolewa na nani? Na Pacome. Hawa wangetaka kushindana ufundi na nani? Si wanajijua ni mafundi, wangetaka kushindana ufundi na Mamelodi. Sasa kwenye ufundi pale ndio hapo watu wanazidiana. Umeelewa?
Kwa kile alichokizungumza Zawadi siku moja kabla ya mchezo kwamba kuumia kwa wale ambao wanaonekana ni tegemezi kunawapa nafasi wale ambao walikuwa wapati nafasi kuonyesha kile walichonacho.
Yaani alikuwa yuko sahihi kabisa na mimi nilimuelewa Zawadi Mauya. Rejea mechi ya Club Africans na Yanga kule ugenini. Umeelewa? Shwaboy alikuja kufanya.
Boy alikiwasha sana na ndiye alikuwa man.
Umeelewa? Faisali, ehe. Kwa hiyo siku zote wachezaji wadogo ndio wanaokupa commitment kubwa. Wachezaji wakubwa commitment yao inakuwa ndogo, wanatumia sana ufundi. Usitegemee commitment kwa mchezaji mkubwa hata siku moja. Professional wise. Usitegemee commitment inatolewa na wachezaji wadogo wale ambao hawana uhakika wa namba, ndio wanakupa commitment, wanajituma, wanafuata maelekezo ya mwalimu kwa sababu anachoelekezwa ndio hicho hicho. Anajijua mimi ni mdogo, hawa ni wakubwa, kwa hiyo anawaheshimu.
Kwa sasa JB, hawa wakianza ambao hawakuwepo, unaona kabisa wanakwenda kustruggle, au mwalimu acheze aanze na kile kikosi ambacho kilianza hapa kwa Mkapa
Nakwambiaje, kwanza Gamond, Mr. Gamond kama ataenda kuanzisha wachezaji watatu, mimi nitamtoa kwenye ualimu wa mchezo.
kaumia.
Atakuwa sio mwalimu bora wala mwalimu mzuri.
Kwa nini? Na kati hao wao wameshadhihirisha uwezo na ubora wao kwa CR Belouizdad, kwa Medeama. Vipi hapa useme kwamba utamvua vyeo vijana?
Hawana game fitness, hawajacheza mechi yoyote ya ushindani takriban mwezi sasa hivi. Umeelewa?
Toka nalia umie mwezi hujaisha, Pacome na Yao.
Aucho ana mwezi na wiki. Pacome Zouzoua na Yao wana mwezi. Umeelewa?
Mwezi umeisha.
Mwezi umeisha sasa hivi.
JB,
Mechi na Azam ilikuwa tarehe ngapi?
mechi na Azam ilikuwa mwezi wa 3.
Tarehe ngapi? Tarehe za mwanzoni mwanzoni.
Bila shaka.
Kuna wiki kama tatu hii inaitafuta wiki ya 4 ndio mwezi huo. Yaani mwezi siku zikishafikia 21 tayari ndio tushaingia kwenye mwezi. 21 22 huo ni mwezi tayari. Haya, tuchukulie wana wiki tatu. Hawajacheza mechi yote ya ushindani zaidi ya mazoezi. Umeelewa? Alafu game ya kule inahitaji mchezaji. Hivyo fikiria kama mchezaji kama Jobu Ana game fitness. Alikuwa yuko vizuri lakini alilala chini akaomba atolewe. Aziz Ki ana game fitness. Yuko kila kitu, yuko clear. Hajatoka kwenye injury. Alilala chini akaomba atolewe. Na alitolewa, alifanywa sababu. Kwani waliumia? Ina maana kutokana na spidi ya mechi na mahitaji ya mechi. Sasa hawa wanaotoka kwenye majeruhi ndio yale yale ya Aishi Manula, miezi 7 anapoa mechi kubwa ya dabi. Kilichokuja kutokea, na nilizungumza jamani, Aishi Manula leo kakaa golini. Nawaambia watu uwanja Taifa pale, watu wote hawakuamini. Mwisho wa siku tulipigwa goli 5 pale. Uwezi, usijidanganye. Yaani mchezaji anayetoka injury kwa wachezaji wetu hawa wa Kiafrika lazima apate mwezi wa kujiandaa tena, wiki 2-3. Apate mechi 2-3 ndogo ndogo, afu ndo aingie kwenye mechi kubwa. So direct atoke kwenye mazoezi aingie kwenye mechi kubwa. Mechi na Mamelodi itakuwa na spidi kubwa. Kama hapa Mamelodi walicheza vile, mechi ilikuwa na spidi ile, wachezaji wa Yanga walichoka vile. Vipi spidi watakaoenda nayo kucheza Mamelodi kule nyumbani kwao? Yaani hapa si unaona Azizi alikuwa akipiga chenga watu, Mudazi watu wanakanga chips juu. Mudazi anazidi kuongeza nini? Morali. Sasa ile inahamia wapi? South Africa. Ina maana kina Mokoena sasa. Sijui umeelewa, kina Ilende, kina Libero, umeelewa, kina Mudau, watakachokifanya mashabiki wao wakiinuka, nao watakuwa na morali mara mbili yake. Kwa hiyo kama alikuwa anakimbia na spidi 60 hapa, kule anaenda kukimbia na spidi 70, 80 mpaka 100. Wewe unavyofikiria spidi ya kule mechi inakuwaje? Alafu wachezaji wametoka kwenye majeruhi wale. Nakwambia watalala chini, wataomba sabu wenyewe. Lakini mimi kwa sababu nafahamu Gamondi ni profesa, anaelewa, ni mwalimu mkubwa, hawezi kuwachezesha kwa sababu anawajua Mamelodi wakiwa Pretoria wanakuwaje. Hawezi kuwachezesha. Kama kuchezesha anaweza akachezesha akaingiza mmoja mmoja, lakini hawezi kuingiza wote watatu, ataigharimu timu. Achezeshe na kikosi chake kile kile na mfumo asibadilike, kwa sababu atakapowatumia Khalid Aucho Yao Kouassi pamoja na nani na Pacome, hawezi kucheza mfumo aliocheza hapa. Hapa alicheza na watano, watatu, wawili. Kule lazima atataka acheze na 4-3-3 afunguke. Akifunguka na Mamelodi kule balaa lake litakalotokea pale, tutatafutana wote nchi nzima. Serikali watajutia hela yao waliotoa kuwapeleka mashabiki kule.
Tena.
Umeelewa? Sisi ni wanawakiwa. Mwanamkiwa siku zote ndo anayerudisha kitu wapi? Nyumbani. Simba si ndo kazaraulika? Anaonekana kashatoka, wachambuzi wote wanakuambia Simba ameshamaliza. Yanga mwenye nafasi, utakuja kuona nini kinachoenda kutokea kesho.
Kwa yale yaliyozungumzwa msimu jana kwamba Yanga safari yao imeishia hapa, yamehamia kwa Simba, wanaona safari yao imeishia hapa kwa Yanga.
Sasa utaona Simba kitakachoenda kutokea. Alafu Jumamosi asubuhi niletee mic hizi.
Na watu vichwa vitakuwa chini. Na kama itatokea ikawa ndivyo sivyo hivyo unavyozungumza,
Lete mic Jumamosi. Nayo mengi ya kuzungumza, especially kwa uongozi wa Simba.
unataka kuwatapikia sasa.
Tunataka tutapike, maana sasa tunaona kama tunachezewa. Kwa hiyo Jumamosi lete mic hapa.
Jibi atakuwa na jambo lake
Tumetolewa, hatujatolewa, tuna jambo letu tunataka tuongee. Umeelewa?
na vitu vinawafukuta.
Kama kufuta ushabiki kwa ajili ya kuijenga Simba.
Lakini kwa jema.
Umeelewa? Kwa ajili
Kwani Simba kuna sehemu imebomoka je?
hatuwezi kwenda msimu unaokuja huko hivi hivi. Lazima tuijenge Simba, na Simba inajengwa na wana Simba. Na ndio maana hata kwenye siasa Mama Samia amewaruhusu vyama vya upinzani vifanye shughuli zake kama kawaida. Tofauti na mara ya kwanza watu waliwakandamiza vyama vingi, vikawa vinaogopa hata kufanya mikutano. Lakini mama alivyoingia umeona, yule mtu wa siasa anaelewa siasa nini, anaelewa demokrasia ni nini. Akawaruhusu vyama vingi wafanye maandamano, wafanye mikutano yao, waendelee na programu zao za siasa zao. Si unaona
Umezungumzia kuhusu kwamba kuna upande ambao unawapigisha shoti wachezaji. Huo upande wewe unaufahamu ambao unawapigisha shoti wachezaji?
si hawa watu waliokuwa kwenye uongozi zamani? Umeelewa? Hawa jamaa waliokuwa humu ndani sasa wako nje, wanahitaji tena kurudi ndani.
Kwa mafikirio yako nadhani wameona nini ambacho kimepungua kwenye hawa waliopo katika nafasi ya uongozi hivi sasa na wameshikilia kijiti kuiongoza Simba Sports, na wao waliopita wanatamani hiyo nafasi tena warudi kukishikilia hicho kijiti.
Ndio maana nikakwambia ngoja kwanza tumalize mechi, alafu Jumamosi lete mic.
Unawafahamu hao watu?
Nakwambiaje utawajua Jumamosi kwani mbali shehe, kesho si Ijumaa.
Ijumaa
Utawajua tu. Yaani utajua nini kinachoendelea.
kuna jambo linapikwa chini kwa chini.
Kwa nini Simba kama hatujaenda robo, kwa nini hatukwenda, kwa nini misimu yote hii tunaenda robo? Wewe lete mic zako na kamera hii Jumamosi.
Sio kwamba wale mnaokutana nao pengine labda wanawazidi kwenye quality, uwekezaji,
Hapana. Hapana. Ndio maana nikakwambia lete mic Jumamosi, ndio utajua kama wanatuzidi, kama wako vipi. Wewe lete mic Jumamosi.
Dua muhimu, lakini dua peke yake bila kufanya maboresho ya kikosi, uwekezaji, hauwezi ukafikia malengo ambayo unahitaji.
Hamna. Mpira sasa hivi sio pesa.
Sasa kama sio pesa, kwa nini wanalilia wachezaji?
Ndio maana unakuta timu ndogo inazifunga timu kubwa. Kwa nini wao sasa wanakuja kutafuta wachezaji kwenye hizi timu zetu? Ina maana kuna wachezaji wana viwango vikubwa kuliko vya kwao. Umeelewa? Isipokuwa hapa kuna mambo mambo tu. Jumamosi utafahamu. Wewe nenda na hiyo Jumamosi utafahamu, usiwe na haraka.
Tunafunga vipi tukiachia hicho kiporo ambacho unakizungumza kwamba kuna jambo ambalo mnatamani kulizungumza na lipo. Kwa wana Simba, kwa wana Yanga, gemu zimeshafika, zipo usoni, na kila mmoja aliyefanya maandalizi atavuna kile alichokipanda kwa sababu kutokana na maandalizi ambayo ameandaa kwenye kikosi chake.
Kikubwa mashabiki ni kuiombea dua timu, tuisupport timu hata kama tuko mbali, lakini kuisupport dua inawezekana kwa umefanya support kubwa kuliko yule mtu alioenda uwanjani ambaye hajaiombea dua timu. Tumuombe Mwenyezi Mungu awajalie wachezaji wetu afya njema, sawa, waendelee kama walivyo, tusipate majeruhi, na tuwajalie siku ya mechi wawe na spirit ya upambanaji, waipambanie timu. Yaani hicho ndio kikubwa. Mambo mengine tutaongea Jumamosi.
GB 64 anahitaji Mike Jumamosi. Kuna bungu anataka kulitema, ni lipi? Tusubiri Jumamosi itakapofika. Simba iwe imepita haijapita, atakuwa na ya kwake ya kuzungumza, hatujui ni yapi. Wacha tuje tuyasikilize, tujue nini hasa amekusudia kukizungumza. Ni Wispoti TV, langu jina ni Jafet wa Mipango, nyuma ya kamera ni Augusto Tabib. Nikutakie wakati mwema na majukumu mema.